Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya kutolewa tuzo za msimu uliomalizika, msimu wa 2021, msimu wa 2021 2022, msimu ambao umemalizika kwa namna moja au nyingine ulikuwa bora kabisa mara baada ya timu ya wananchi Young Africa ni kutoa ubingwa wao wa 28 wakiwa unbeaten. Wamemaliza msimu bila ya kufungwa. Mambo ndivyo yalivyo. Sasa tuzo zimetolewa, kila mtu alipata tuzo anayostahili. MVP wa ligi akiwa ni Yannick Kibangala Litombo, lakini pia tukiangalia katika nafasi muhimu, goalkeeper alikuwa goalkeeper wa Yanga, goalkeeper bora ni wa Yanga Didi Diarra Djigui, beki bora katoka Simba Henock Inonga Baka, kiungo bora akatoka upande wa timu ya Yanga Yannick Kibangala Litombo, alafu mchezaji bora kimashindano akawa ni Yannick Kibangala Litombo. So akatwaa tuzo zote mbili, kiungo bora na mchezaji bora wa mashindano. Lakini tuzo nyingine ambayo ndo naizungumzia wakati huu ni wale wachezaji waliochaguliwa kuingia kikosi cha kwanza. Yaani tunaweza kusema ndio wachezaji bora katika nafasi zao, wachezaji 11. Na wachezaji hao wamechaguliwa chini ya mfumo wa 4-4-2 wakiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi ambaye ndiye amekuwa kocha bora wa msimu akitokea Young African. Moja kwa moja nitaomba nikutajie wachezaji hawa na timu wanazotoka, ikiwa wachezaji watatu tu kutoka Simba ndo wameingia katika kikosi cha kwanza cha msimu, wachezaji watatu. Upande wa Yanga wachezaji ambao wameingia katika kikosi ni wachezaji wafuatao watano. Yanga ni wachezaji watano, alafu Simba wakiwa Yanga ni wachezaji sita. Yanga ni wachezaji sita, Simba wachezaji watatu, Azam sioni, alafu na upande wa Coastal namuona mchezaji mmoja na Geita Gold mchezaji mmoja. Nikianza na langoni, anasimama Didi Diarra Djigui mwenye uraia wa Mali akitokea timu ya Yanga kama klabu yake. Namba 2 ni Djuma Shaban akitokea DR Congo, lakini pia timu yake ni Yanga. Namba 3 Mohamed Hussein ni mzawa Mtanzania huyu, anatokea timu ya Simba. Namba 4 Bakari Nondo Mwamnyeto mzawa Mtanzania, timu yake ni Yanga. Na namba 5 Inonga Baka ni Mkongoman kutokea DRC, yeye anacheza katika timu ya Simba akiwa kama namba 4 katika kikosi hicho cha kwanza au kikosi bora cha ligi mara baada ya msimu kumalizika, NBC Best 11. Namba 6 ni Yannick Kibangala Litombo, mzee wa kazi chafu ambaye ndiye tena MVP akiwa kama namba 6 mwenye uraia wa DR Congo na timu anayoichezea ni Young African. Tukielekea pale pale tusipoenda upande wa mawinga, tukibaki pale pale katika viungo, yani Kibangala anacheza kama kiungo cha chini. Sasa kiungo cha juu namba 8 ni Faisal Salum Feitoto, naye ni mzawa akichezea timu ya Yanga. Namba 7 winga ya kulia ni Pape Ousmane Sakho Msenegali akichezea timu ya Simba. Lakini pia winga wa kushoto atakuwepo Abdul Suleiman Sopu, ni mzawa naye ni Mtanzania akichezea timu ya Coastal Union. Na washambuliaji watakuwepo wawili, ni mfumo ambao inatumika double striker. Nikianza na winga namba 1 kama namba 10 George Mpole. George Mpole ni mzawa, ni Mtanzania, anachezea timu ya Geita Gold. Na namba 9 top striker. Lakini nikikukumbusha George Mpole ndiye amekuwa top scorer wa ligi nzima akiwa na jumla ya mabao 17 akifuatiwa na Mayele wa Yanga mwenye mabao 16. Na namba 9 top striker ni Fiston Kalala Mayele mwenye uraia wa DR Congo, lakini anaichezea Yanga. Kama nilivyokuambia, kikosi cha kwanza Yanga wameingia 6, Simba 3, Coastal Union 1, lakini pia Geita Gold 1. Bas ndio kikosi cha kwanza cha ligi baada ya msimu kumalizika, ndio kikosi bora Na tuzo ndivyo kama zilivyotolewa. Na mwamuzi bora wa mashindano msimu huu ametokea upande wa Manyara ni Ahmed Arajiga, msaidizi Frank Komba. Linesman amechaguliwa ni Frank Komba. Nadhani mambo ndivyo yalivyo. Kwa kikosi hicho unahisi wamekosea wapi TFF au ni nani hakustahili kuingia kikosi bora cha msimu? Namba 1 Didi Diarra kutokea Yanga, namba 2 Juma Shabani kutokea Yanga, namba 3 Mohamed Hussein kutokea Simba, namba 4 Bakanono Mwamnyeto kutokea Simba, namba 5 Inonga Baka kutokea Simba, na namba 6 yani Kibangala Litombo kutokea Yanga, namba 7 Pop Othman Sako kutokea Simba, na namba 8 Faisal Salum kutokea Yanga, na namba 9 Fiston Kalala Mayele akitokea Yanga, namba 10 George Mpole akitokea Geita Gold, namba 11 Abdul Suleiman Sopu kutokea Coastal Union. Kwa kikosi hiki utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi comment section. See you next time. Bye bye.